Na unyenyekevu mkubwa sana. Cheti hiki ni uthibitisho wa imani ya wananchi kunikabidhi mimi na Chama cha Mapinduzi dhamana ya kwenda kutekeleza ahadi yetu ya kuimarisha, kuulinda na kujengea heshima na utu wa Mtanzania. Wananchi wamechagua kazi na utu na wamechagua kusonga mbele. Ahadi yetu mimi na mwenzangu makamu wa rais mteule kwamba tunakwenda kufanya kile tulichoahidi kwenye ilani yetu ya uchaguzi na yote tutakayoona yanafaa kwa nchi yetu. Tunasema asanteni sana Watanzania wote. Ndugu zangu wa Tanzania, niwapongeze wagombea wote wa nafasi ya rais toka vyama vingine 16 vilivyoshiriki. Wameendesha kampeni safi na za kistaarabu. Mawazo yao yamekuwa sehemu muhimu, yameonyesha wananchi walivyofanya maamuzi yao. Vyama vyote vilivyoshiriki vilipigiwa kura kwa jinsi vilivyoweza kuwashawishi wapiga kura. Kila kura iliyopigwa ilikuwa na umuhimu wake, na kila kura imetuma ujumbe wa maoni ya wananchi kwa serikali itakayoiunda. Na hapa nataka niwahakikishie wagombea wenzangu kwamba lile lililoombwa na ndugu yetu la kukutana na kunikabidhi ilani zenu tunakwenda kulifanyia kazi na nitazipokea kwa moyo mkunjufu. Ndugu wagombea wenzangu, uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umehitimishwa. Sasa ni wakati wa kusimama pamoja kama taifa. Sera zetu tulizozitangaza wakati wa kampeni kuhusu njia bora zaidi za kufikia maendeleo yetu ya maendeleo hazikuwa na tofauti kubwa. Kila mmoja alikuwa anahubiri kulijenga taifa hili. Tulitofautiana njia tu. Sote tulionyesha hamu ya kuleta maendeleo zaidi, na kwa kuwa dira yetu ya maendeleo inayotuelekeza kuwa na maendeleo jumuishi, na kwa kuwa tunaamini kwa dhati kwa maendeleo hayana chama, hivyo ni waombe, na kwa bahati nzuri mlishathibitisha kupitia mwakilishi wenu ushirikiano wa dhati tunapoendelea na safari ya kuliimarisha taifa letu. Ndugu wa Tanzania, uchaguzi huu haukuwa tu kipimo cha uungwaji mkono wa sera na mipango ya maendeleo, bali pia ulikuwa kipimo cha ukomavu wa demokrasia nchini. Hivyo ushindi huu sio wa mgombea mmoja au chama kimoja, ni ushindi wetu sote wa Tanzania kama taifa. Kwa dhati kabisa nipongeze sana Tume Huru ya Uchaguzi kwa namna ilivyosimamia uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu na sheria zetu zinazohusiana na shughuli za uchaguzi. Wameweza kusimamia uchaguzi kwa uhuru, uwazi na haki. Wakati wa uchaguzi mkuu tulikuwa na watazamaji wa uchaguzi ndani ya nchi, wa kikanda na waangalizi wengine katika taifa. Ndani ya ukanda wetu wa Afrika tulikuwa na African Union, tulikuwa na ICGLR ile ya maziwa makuu, lakini tulikuwa na SADC, tulikuwa pia na waangalizi kutoka Afrika Mashariki. Kualika watazamaji au waangalizi hawa kunathibitisha dhamira yetu ya kuhakikisha kwamba tulikusudia kufanya uchaguzi katika mazingira ya uhuru na uwazi. Ninawashukuru waangalizi wote waliokuwa pamoja nasi. Ndugu wa Tanzania, pamoja na manufaa hayo au matukio hayo mazuri yaliyotokea uchaguzi wetu, kuna matukio ya uvunjifu wa amani yaliyofanywa siku ya uchaguzi, lengo likiwa ni kuharibu au kuzuia uchaguzi usifanyike. Tunavishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha kwamba vurugu zilizotokea hazikuathiri au kusimamisha uchaguzi. Matukio yale yaliyofanywa maeneo hasa kwenye miji ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya na kwa vyovyote vile hayakuwa yakiungwa mkono, hayakuwa ya kiungwana na ya kizalendo. Mzalendo kujenga nchi na sio kubomoa nchi iliyojengwa kwa nguvu na jasho la wananchi. Serikali inalaani na kukemea vikali matukio yale. Nalotaka kusema hapa ni kwamba kwenye suala la usalama wa nchi, Za kiulinzi na kulibakisha taifa likiwa salama. Ni imani yangu kwamba mimi na wenzangu wote tulioshiriki uchaguzi na Watanzania walio wengi tumesikitishwa sana na vitendo hivi, kwani havijengi misingi thabiti ya demokrasia nchini. Niwatake tusikubaliane na vitendo hivi na kwa pamoja tusimame kulilinda taifa letu. Ndugu wa Tanzania, Tanzania ni lulu pekee barani Afrika. Ni taifa ambalo liliundwa na mataifa mawili huru, Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Watu wake wameishi kwa umoja na kudumisha muungano huo kwa zaidi ya miaka 61. Licha ya changamoto mbalimbali za kitaifa na kimataifa, tumeweza kupiga hatua kubwa za maendeleo pamoja na kuimarisha ustawi wa Watanzania. Tulivuka vikwazo tulivyokabiliana navyo katika miongo 6 ya muungano wetu, tukiongozwa na imani ya dhati kwa Tanzania ni kubwa kuliko mtu yeyote, na kwamba kuna mengi zaidi yanatuleta pamoja Watanzania kuliko machache yanayoweza kutumika kutugawa. Uchaguzi umehitimishwa. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Huu sio muda wa kujenga kuta zinazotugawa. Huu ni muda wa kuimarisha madaraja yanayotuunganisha kama Watanzania na yaliyotuwezesha kuishi kwa umoja, amani na utulivu hadi sasa. Hivyo basi, niwatake wananchi wote tuimarishe umoja mshikamano wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu awabariki wa Tanzania. Asanteni sana.